Akifungua kikao cha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na makatibu tawala kuhusu taarifa za matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kamisa wa sensa Balozi Mohamed Haji Hamza amesema sensa ya mwaka 2022 imeifanikisha serikali kupanga bajeti kuu ya maendeleo, hivyo ni vyema kuzitumia takwimu hizo kwa wananchi ili kupanga mipango ya jumuishi na maendeleo endelevu.
Kwanza tumekwenda vizuri, lakini hatua ya pili, kwa sababu hatua ya kwanza tulifanya vizuri pamoja na hatua ya pili ambayo ni kuhesabu watu, tukahesabu vizuri kwa pamoja, nyinyi wenyewe, lakini masheha na wajumbe ambao wako chini yenu walitupa msaada mkubwa, walifanya kazi kubwa sana, tukafanikiwa. Kwa hivyo mheshimiwa, haya ni ya kujipongeza kwa sababu kazi nzuri.
Akiwasilisha viashiria vya matokeo ya sensa katika mikoa na wilaya, Abdul Majid Jecha, mratibu wa sensa, amesema takwimu zimeonyesha kuwepo kwa idadi kubwa ya watoto walio chini ya umri wa miaka 4 kutelekezwa na wazazi wao.
Lakini vile vile kuna watoto. Katika taarifa mlizopewa kuna ya age group. Ndani ya age group kuna category tofauti. Tuseme kwamba kuna under zero au under one age. Under one age ni watoto ambao hawajatimia umri wa mwaka mmoja. Watoto ambao hawajatimia umri wa mwaka mmoja na watoto ambao wametimia umri wa mwaka mmoja wana mahitaji yao tofauti.
Naye mwenyekiti wa bodi ya takwimu Amina Salum Ali amesema takwimu hizo zitatumika katika kupanga mipango ya maendeleo kwa serikali, hivyo amehimiza kuwashirikisha maafisa takwimu wa wilaya zote ili kuwafikia wananchi.
Lazima watumie takwimu hizi, lakini watumie watendaji ambao wazoefu katika mambo haya. Mimi nataka nitoe mifano tu ili muelewe ya nyuma na muelewe sasa mnajipangaje. Lazima tujipange, kwa sababu tukijipanga vizuri hata bajeti yetu itakuwa nyepesi.